Chote vizuri sana. Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba toka tulipoanza ratiba yetu tarehe 20 Dar es Salaam na kumaliza Dar es Salaam, tukaja Dodoma, Zanzibar, hatimaye Mwanza. Jana pia tumepita tukaja hapa Chato, na leo tukiwa hapa tumeendelea vizuri, ratiba yetu imeenda vizuri, na malengo hasa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa heshima ya hali ya juu ambayo Watanzania wameitamani kumwonyesha ili aweze kwenda kupumzika mahala pema peponi. Mimi ni washukuru wote wananchi ambao wamejitokeza kwenye maeneo yote ambayo tumepita kukuta kwa ajili ya kumwaga, na kwa kweli tumeona namna ambavyo Watanzania wameweza kujitokeza kwa wingi sana. Na leo hii tunapoelekea kumzika mpendwa wetu Dr. Magufuli katika nyumba yake ya milele, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wote kwa ushirikiano na mwitikio mkubwa ambao umeonyesha kama nilivyosema awali katika kipindi chote hiki cha huzuni ambacho Mheshimiwa Rais alitangaza kuwa ni kipindi cha maombolezo kwa siku 21, lakini kufikia leo siku ya mwisho ya kumfikisha kwenye nyumba yake. Kwa niaba ya wanakamati wenzangu, napenda niendelee kusema kwa kutoa pole kwako Mheshimiwa Rais, na wenzangu wengi wametoa pole kwako na kwa familia pia, na kwa kuwa bado tuko na tunaendelea, baada ya kumaliza shughuli zote, basi watapata nafasi ya kuja kukuaga na kukupa pole pale tutakapokuwa tumekamilisha taratibu hizi. Mheshimiwa Rais, leo hii tunapozungumzia mafanikio ambayo tumeyapata kwenye uratibu wa shughuli hii, tunatambua Dr. Magufuli mama mzazi bado yuko kitandani kwa miaka 2. Lakini Mheshimiwa Rais, nimetekeleza agizo lako la kuwataka madaktari wanaomhudumia waendelee kumhudumia bibi yetu mpaka hapo atakapomrejea katika afya yake ya kawaida. Na kwa hiyo wale wataendelea na maagizo hayo wanaendelea nayo, kwa hiyo wataendelea kumhudumia mama yetu. Mwisho, mimi nitoe shukrani zangu kwa ushirikiano tuliopata. Nianze na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais, serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar imeshiriki kwenye msiba huu kikamilifu kutoka mwanzo.